Tunaanzia mkoani Mwanza ambapo Rais Dr. John Magufuli amesema amejitoa kupigania haki za wanyonge kwa kuwa Watanzania wameibiwa rasilimali zao vya kutosha na mafisadi walioshirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali. Akizindua mradi wa maji safi na usafi wa mazingira wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Rais Magufuli amesema Watanzania hawataki siasa bali wanataka maendeleo bila kujali itikadi zao. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Akihutubia wananchi katika eneo la Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kushikamana katika mapambano ya kujiletea maendeleo kwa kuwa amejitoa kuwa jemedari wa vita vya kiuchumi.
Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, wana Sengerema, wana Mwanza, muendelee kuniombea, kwa sababu kwa kila unachokigusa unagusa masilahi ya wale wachache waliokuwa wanaichezea hii nchi, masilahi ya wale wachache waliokuwa wametufanya sisi tuwe watumwa. Ni mambo ya ajabu yamefanyika katika nchi ya ajabu. Hii ni vita, na hii ni vita ya uchumi. Ni lazima iwe na kiongozi, na mimi nimeamua kuwa kiongozi wenu kwa sababu nilinichagua kutetea hii.
Akiwa anashangiliwa mara kwa mara, Dr. Magufuli akatolea ufafanuzi kuhusu swala la wanafunzi wanaojifungua wakiwa shuleni, ambapo amewataka kwenda katika shule binafsi na sio shule zinazopata ruzuku ya serikali.
Tunakusanya hela za walipa kodi, watu maskini, bilioni 18.77 kila mwezi za kwenda kusomesha watoto wetu, halafu nikasomesha wakina mama. Mimi nimeshasema hakuna. Nikimwona headmaster au mwalimu yoyote amerudisha mwanafunzi kwenye shule za serikali aliyezaa, yule mwalimu anaondoka, kwa sababu yeye hakusoma akiwa na mimba.
Aidha, Dr. John Pombe Magufuli amempongeza Waziri wa Maji Injinia Gerson Lwenge katika ukamilishaji wa miradi ya maji. Mradi wa maji safi na usafi wa mazingira wilayani Sengerema unaolenga kuboresha maisha ya zaidi ya wakazi 138,000 wilayani humo ni miongoni mwa miradi inayolenga kufanikisha upatikanaji wa maji mijini na vijijini.
Napenda kushukuru serikali ya Tanzania kwa ushirikiano wake katika kutekeleza mradi huu, hususan katika kuchangia asilimia 15 ya gharama ya ujenzi.
Lakini Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa mradi huu kunafungua fursa ya kuwafikishia wananchi wa Sengerema wa maeneo mengine ambao hawajafaidika na maji, hawajapata huduma ya maji yaliyo bora na safi.
Kutokana na ukubwa na aina ya miundombinu ya mradi huu, nimeiagiza MWAUWASA kuendelea kusimamia na kuendesha mradi huu kwa muda ili kujenga uwezo wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wa mji wa Sengerema.
Aliyekuwa mgombea ubunge wa Chadema wilayani Sengerema ambaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, Hamisi Mwigao Tabasamu akamdokeza rais kuhusu wizi wa fedha za mradi wa maji wilayani humo.
Mheshimiwa Rais, leo mimi nitakupa kabrasha la wizi uliofanyika hapa Sengerema. Hawa watu najua kwamba lazima nitachukua hatua kali ya kuadabisha. Kuna wizi mkubwa ulitokea hapa Sengerema, bilioni 2.4.
Mradi wa maji na usafi wa mazingira wilayani Sengerema unatekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na serikali ya Tanzania. Reginald Ndesika, TBC, Sengerema.